Siku yoyote kuanzia sasa tegemea ngoma kutoka kwa King Kiba, ALIKIBA na Nandy the African Princess. Sasa hii ni kolabo ambayo Nandy ameweza kuithibitisha kwamba tayari ipo na imekwisha fanyika, wakati ambapo alikuwa akijibu maswali kutoka kwa mashabiki zake ama followers ambao wanamfollow kwenye mtandao wa Instagram. Alichokifanya, aliweka picha hii ambayo inamuonesha akiwa amekaa kwenye couch hapo, alafu akaandika, nishauri chochote kuhusu mziki wangu nitakujibu. So hii ni kama fursa aliitoa kwa mashabiki zake kumuuliza tu maswali, na yeye mwenyewe amekuwa anajitahidi sana kujibu karibia comments zote ambazo zinawekwa kama maswali na hawa mashabiki zake. Sasa kuna huyu shabiki ambaye anaitwa Pims Gala, yeye alikuja kumwandikia, una ndoto za kufanya featuring na ALIKIBA, akimaanisha kwamba una ndoto za kufanya kazi na ALIKIBA. Nandy akamjibu tunayo tayari. Unaona, so kwa hiki ambacho anakijibu Nandy inaashiria kwamba ngoma hii imekwisha fanyika, ni swala tu la muda la kuamua lini itoke, lakini bado haijafahamika ni nani ambaye ni mmiliki wa hii ngoma. Inawezekana kwamba Nandy ndiye ambaye ameshirikishwa ama ALIKIBA ameshirikishwa, au sio? Lakini kama Nandy kamshirikisha ALIKIBA, nimpongeze Nandy kwa sababu amekuwa ni mzuri sana kwenye kuchagua watu ambao anafanya nao kazi, na wakifanya ngoma huwa zinasogea ama zinafika mbali zaidi, kwa sababu unaelewa yeye mwenyewe peke yake ameweza kuprove hilo, kutengeneza hits bila kolabo yoyote. Anafanya ngoma zinakuwa kali, zinatisha kwenye chati mbalimbali ndani na nje ya nchi. Unaona the way ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa na hiyo potential. Na hata kolabo zake, kwa mfano kolabo na Willy Paul, zote mbili zimefanya vizuri sana. Lakini recently unajua ana kolabo na Harmonize, ngoma ambayo inaitwa Acha Lizame, bonge moja la ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwenye chati mbalimbali za muziki, na anaweza kusema ulikuwa ni uchaguzi mwingine sahihi kabisa wa Nandy kuwahi kuufanya, kwa maana ya nani ambaye amshirikishe na wakati gani. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa kuhusiana na ngoma yao na ALIKIBA, mbali na kwamba sijafahamu ngoma ni ya nani, it doesn't matter kama ngoma itakuwa ni ya ALIKIBA ama ngoma ni ya Nandy, hii itakuwa ni kolabo kubwa sana ama miongoni mwa kolabo kali sana kuwahi kutokea kwenye kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava, ukizingatia uwezo wa wawili hawa, kwa maana ya Nandy ambaye tayari tunafahamu yeye amekuwepo kwa muda mfupi sana, hana miaka mingi sana kwenye industry, lakini ameweza kusimama na ni miongoni mwa wasanii wa kike kama sio anaongoza ambao wanafanya vizuri sana kutoka hapa 255 na Afrika Mashariki vile vile, au sio? Lakini ALIKIBA naye tunafahamu ni kama brother kwa Nandy, amekuwepo kwa muda mrefu kwenye industry na ameshafanya vingi sana. ALIKIBA sio mtu wa kuendelea tena kuhangaika kutuprove ama kuprove watu kwamba ana uwezo wa kufanya mziki mzuri. Ameshafanya hizo hits nyingi ambazo zimeweza kumpatia mashabiki wengi na watu ambao wamekuwa wakimsupport siku zote. So can you imagine wanakutana sasa yeye na Nandy, ni nini ambacho kimeweza kutengenezwa hapa? Mimi mwenyewe nina hamu kubwa sana ya kusikia hii ngoma kati ya King Kiba na The African Princess. Niambie una mtazamo gani na nini ambacho unakiwaza baada tu ya kusikia Nandy anasema kwamba tayari wameshafanya ngoma na ALIKIBA. Unadhani itakuwa ni ngoma ya namna gani ama impact ya hii collab unaionaje? Niambie kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.